Ni jukumu lako la kumlea na kumtunza kama mtoto wako.
Sina muda wa kumlea mtoto wa mtu. Kwanza sina kipaji hicho.
Unaenda mjini unaniacha mimi nateseka na mtoto wewe. Wewe, maloli wewe.
Nimekuja pili kama pili, mtoto nimempata hapa hapa na nitamwacha hapa hapa nilipompata.
Hayo maneno unazungumza unayasikiliza katika akili yako kweli?
Wa ajabu.
Mungu naomba nisamehe Mungu, nisamehe. Rudi nyumbani, unang'ania hapo kwa nini?
Uko chini ya ulinzi. Kosa la kwanza kutembea na mwanafunzi. Kosa la pili ni kumsababishia ujauzito.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana. Wo, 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 wo.
Kipenzi changu mwenyewe. Naona ulikuwa tayari unataka kutoka.
Ndio, nimekusubiri muda mrefu tu utokee.
Ah, nimechelewa kweli, nilipita kwa washikaji kupata kidogo habari mpya dunia inavyokwenda. So unajua tena kipenzi changu, mimi niko mpweke muda mrefu hapa.
Haya sawa, nakupikia chakula ukipendacho, kipo mezani hapo.
We, usiniambie.
Acha mimi niwahi.
Kwa hiyo mpika chakula ninachokipenda.
Yeah.
Haya, unatisha katika misotojo tu. Namba moja. Ila unajua mpenzi wangu Latifa, kitu kimoja. Hivi hili jambo unadhani litaisha lini? Mimi natamani yani siku moja lile pia nalolitaka kutoka kwako kulitimiza kwa 100%. Alafu uone mimi nitakavyokupenda wewe 200%.
Embu bwana, embu nitokee.
Ah, ila sawa sawa.
Okay, sijali.
Lado. Ambie. Maeneo gani? Okay, na sasa hivi nakuja. Sasa hivi.
Mwanangu unazingua kule tumefanya nini sasa?
Sasa mimi nazingua nini ndugu yangu?
Nimekwambia fasta ndugu yangu unafika saa hizi. Sasa bora usingekuja kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshaondoka, mimi naambia umeelekea wapi?
Unataka kujua utafanya maajabu gani sasa? Suka tatizo ndio hilo, unanipa kazi lakini mchongo kitiki tu mwanangu fika wakati eneo la tukio.
Hivi Lado, hivi una uhakika kabisa kwamba ni Latifa ndo alikuwa hapa na mwanamume mwingine? Kwa sababu usinitie ndimu unajua. Latifa kweli alikuwa hapa na mwanamume mwingine?
Kaka ni yeye. Mwanangu sikufichi, nimeona kwa macho yangu mawili wanakumbatiana, wanashikana shikana, mbaya zaidi mpaka watu wengine kwa wanashangaa wao tu.
Latifa ndo anafanya hivyo?
Kaka ni yeye, yeye baba. Ah.
Hivi mimi nimfanye nini huyu mwanamke? Eh? Unajua yaani unajua mimi nitakachomfanya huyu mwanamke, yani atakuja kujuta katika maisha yake.
Vipi?
Ananipigia unajua.
Anapiga?
Ananipigia. Sasa mwanao sikiliza nikwambie. Mimi hapa hamna cha kupokea simu hapo nikaongea naye kimapenzi. Yaani hapa mimi nawaka hapa hapa kwenye simu.
Ah, ukautaribu issue. Auendagi hivyo. Cha msingi msikilize. Sawa, naye pole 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 tu ndugu yangu.
Sasa pole pole mtu anapiga na mabusu kumbe bado naongea na taratibu.
Pokea na simu, pokea na simu kwanza, pokea na simu.
Na hello babe.
Uko wapi?
Eh?
Niletee funguo basi haraka.
Umefika nyumbani?
Nakupa dakika 10 tu.
Sawa, hizo dakika 10 nyingi nitakuwa nishafika.
Sawa.
Okay, sawa. Bwana yuko nyumbani. Unajua mimi nilipoondoka nilifunga mlango, funguo nilikuwa nayo. Sasa ngoja nimuwahi. Sawa.
Ah, sasa wewe shuka. Ah, yangu na chai kama tunataka nayo mwanangu.
Nini sasa tatizo nini?
Mimi sielewi ndugu yangu, cha msingi hapa ni ipata Msimbazi na mwingine nachukua kinywaji pale, maana kwa yangu na niwashi kule kwa yangu.
Hivyo muone unapenda kunywa kunywa sana pombe ndugu yangu. Wewe hizo pombe utaacha nazo lini babu?
Sasa starehe ndugu yangu. Fanya hivi. Suka, suka boss. Wewe nini bwana? Poa mwanangu, hapa kilo sana.
Basi fresh mwanangu.
Baridi mwanangu IP, shoka.
Pamoja mwanangu. Basi poa.
Baridi. Ndio hivyo. Wao ita njoo.
Yaani ndo nini kunifanya kama mlinzi hapa muda wote?
Latifa bwana. Sasa si nimewahi lakini kurudi au?
Tatizo sio kwa kurudi. Tatizo mimi ni kunigeuza ni mlinzi wako hapa nje. Yaani nifungulie mlango mimi niingie ndani.
Ah, ndio yake kuzungumza.
Ah.
Sina nini.
Karibu. Karibu hiyo kunywa nipo shegi. Vipi mpaka sasa hivi kuja?
Ah, nanio ilikuwa ndo nataka nile sasa, wakati kabla hata sijala Lado akanipigia simu akanambia kwamba niende nikawasuluhishe na mpenzi wake, wakawa kidogo wana ugomvi. Kwa hiyo ndo nikaenda haraka ili nikasuluhishe.
Hao nao kila siku wanagombana.
Nanio si kama sisi tu
Kwani sisi tunagombana?
eh?
Kwani sisi tunagombana?
Sema tu yaache hayo. Mimi unaweza ukaniambia kwamba ulivyotoka hapo ukaenda wapi na wapi labda?
Nimeenda kazini. Na bosi amekuja mapema, nimewahi kurudi nyumbani.
Ni kweli una uhakika? Kwa hiyo mpenzi wangu hujaenda Simbani leo. Maeneo ya Simbani tena.
Sasa mimi niende Simbani nikapate nini? Simbani na kazini wapi na wapi? Kuna tatizo lolote?
Ah, hamna. Hamna.
Ina maana uniamini mpaka sasa? Unakula, unavaa, unalala bure, unachokitaka kingine unapata. Nini shida? Mpaka nafikia hatua unaniuliza habari za Simbani, sijui za kazini. Mbona nikatisha tamaa sasa?
Hapana, hapana, mpenzi wangu hapana.
Ehe.
Nani unajua ni mimi sikukatisha tamaa isipokuwa unajua wewe wakati mwingine unajua unasababisha.
Ila
Yaani mimi lazima leo nikwambie ukweli. Mpenzi wangu wewe Latifa unanisababisha mimi mpaka sasa najikuta nakuwa na wasiwasi, hofu, mashaka. Hivi mwenyewe jaribu kufikiria. Miezi mitatu mimi naye tunalala pamoja, tunaamka pamoja, unaenda kazini unaniacha, na kufulia, na kupikia sometimes. Lakini sasa kwa nini unashindwa mimi kunipa hicho ninachokihitaji kwako?
ina maana unataka tuvunje ahadi yetu, makubaliano yetu mimi na wewe tuliyoyapanga? Umeshindwa kuvumilia? Eti niambie
Nani, hapana, mimi nitaendelea kuvumilia, haina shida.
sasa nini shida?
Ashiro, lakini hebu jaribu mwili kujiangalia mpenzi wangu, umeumbika, lakini naishia kutazama.
Hebu niache mimi bwana nipumzike. Mimi nikajua una vitu vya msingi ambavyo unataka kuviongelea, yaani iko tu. Ah.
Yaani Latifa, mimi mbona sikuelewi jamani? Wewe unaona unajichelewesha chelewesha, unaona mimi hapa niko kitandani na kusubiri mpenzi wangu. Haya, unanivalia tena hiyo minanu yako, mijinzi yako. Kwa hiyo unachomaanisha na leo hakuna tena kitakachofanyika, si ndio hivyo unavyomaanisha wewe? Eh? Sasa mjizi wa nini kitandani saa hizi kama unaenda kupiga na mieleka mpenzi wangu jamani, eh?
Sasa mimi unanistaarabisha. Kwani kuvaa huu mjinzi ndio leo? Nisipovaa huu wa blue nitavaa ule mweusi mwingine. Na isitoshe sisi tuna makubaliano yetu. Sasa unataka kuvunja makubaliano yetu?
Unajua unazingua sana, mimi sikufichi bwana, wewe unazingua. Sasa sawa, tumekubaliana mimi sikufanya chochote, niko tayari sawa, sikufanya chochote. Unatakiwa uvae hiyo night dress sawa bwana. Wewe unanivalia mjinzi huo mgumu unanichubua chubua bwana mimi.
Wewe vipi bwana, nataka nivae night dress mimi nikongobele hapa sasa hivi. Hebu tulale. Na vitu yangu sawa. Nikupe kabisa huko.
We. Sasa mwanangu uko busy sana.
Eh bwana. Mbona tu wale ndugu yangu.
Niambie.
Salama.
Kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Naona usafi kidogo.
Eh bwana, si unajua.
Da.
Karibu.
Asante.
Na umenyatia mimi hata taarifa sina leo ukijumlisha na mawazo haya da. Karibu ndugu yangu.
Ndugu yangu. Kweli mahaba unayajua. Kupika, kufua, vyombo. Da. Kweli mapenzi mubashara ndugu yangu.
Unajua Lado, mimi najifariji tu ndugu yangu. Mimi najifariji tu. Tena bora umekuja kwa sababu naamini unaweza ukanipa ushauri mshikaji wangu.
Shauri?
Yeah.
Wewe niambie rafiki yangu, ni ushauri gani ambao unataka kutoka kwangu?
Unajua mimi mwanzoni nilikubaliana na Latifa kuja kuishi hapa pika pakua bila kufanya naye kitendo chochote, kwa maana kujamiana naye. Nikijua wanawake ndio kawaida yao. Unajua wanawake ukiwa unamtaka kwa mara ya kwanza unaweza ukajikuta unafuata mwanamke anakuambia hivi, mimi naweza nikatembea na mwanamume kama, yani kama unakuwa na moyo mwepesi au kama una hasira unaweza tukampiga hata ngumi.
Yes, nakuelewa vizuri.
Unajua kuna majibu fulani hivyo wanawake wanakuaga nayo ukimtaka mara kwanza, wanakuaga na majibu ambayo yanakuaga kidogo sio ya kupendeza. Nadhani wenyewe unaelewa hiyo hali.
Sikia. Unajua nini rafiki yangu? Wanawake ndio jinsi walivyo. Hata mimi pia wakati ambao msichana ambao nilitokea kumpenda ilikuwa kama wewe tu. Inafika mahala mwanamke anataka kutambua kwamba akili yako ipo sehemu gani, anataka kupima imani yako iko vipi.
Yaani kama ulikuwepo ndugu yangu. Unajua hata mimi nilihisi kabisa kwamba huyu Latifa huyu japo ameniambia kwamba tutaishi wote tusifanye lolote mpaka sijui nimuoe, nikajua anaweza kanikazia wiki moja, wiki mbili, mwisho wa siku afanyaje? Akanipa mimi ninachotaka. Lakini ndugu yangu huwezi kuamini, mwezi wa tatu unaenda wa nne, mimi siujui mwili wake.
Eh?
Yaani nafikia hatua yule ikishafika usiku analala na mapenzi, tena mapenzi ya jinzi, yani mimi nisimfanye chochote. Sasa unajua bora hata kama ingekuwa kinatokea siku angesema anitege basi anivalie hata upande wa kanga, lakini hakuna hicho kitu.
Suka, mnafurahisha sana rafiki yangu. Unataka alale na kanga mradi aweze kupewa pesa. Sikia rafiki yangu, unajua mambo mazuri siku zote inatakiwa subira na uvumilivu. Sawa?
Unajua mimi kusema kweli, laiti kama ningekuwa nina kazi, ningekuwa nina kazi kwa kweli nisingeweza kuvumilia kukaa hapa. Ila navumilia kwa sababu kazi sina. Ila nikipata kazi, yani mimi na Latifa itakuwa historia kabisa, nakwambia.
Suka, mimi ninavyoona kitu kimoja tu. Cha msingi inabidi wewe upambane uweze kufunga ndoa shemeji yangu. Na huenda labda ukishafunga ndoa hayo yote yatakwisha, atakupa haki yako ya msingi.
Lakini sasa hapa mimi ninachokiona ndugu yangu, nitawezaje kumuoa Latifa ikiwa nimeshazungumza naye sana anipeleke kwao, hataki. Nikamwambia basi sawa, hutaki kunipeleka kwenu, twende kwa baba yangu mimi akujue, hataki. Sasa wakati mwingine mpaka najiuliza, kimfano mimi humu ndani kanifia, naanzia wapi?
Huu ni mtihani sasa rafiki yangu. Sasa tunafanyaje?
Sasa nifanyeje? Sio mimi nivumilie. Acha tu nivumilie.
Sawa, haina jinsi.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana. Wo, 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 wo.
Kaka, huwezi amini. Kwa macho yangu mawili nimemuona Latifa akiwa na mshikaji barabarani. Tena mbaya zaidi wakiwa wanakumbatiana na kushikana shikana.
Wewe sasa Lado umeanza.
Kaka,
Lado wewe unataka mimi kunipa pressure.
ningekuwa na smart ningepiga picha nikuletee kama ushahidi.
Alafu mambo hayo mimi nishakwambia mimi sipendagi. Nimetulia na Latifa wangu, tatizo liko wapi ndugu yangu? Wewe unanifatafata hivyo.
Kaka stuka, Latifa analiwa nje. Na ndio maana ameweka hapa kama mlinzi, mradi uweze kumlindia chumba chake. Na ndio maana kila siku kwamba kuja kwenu wataki na kumbe kwa wataki.
Lakini hayo unayozungumza kama vile kidogo yana naniu, yanaingia akilini. Unajua najaribu kuvuta picha matukio unayonifanyia na hayo unanieleza wewe, kama vile unapita mule mule. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Hebu naomba tufanye kwa uchunguzi kidogo. Wewe nisaidie kumchunguza huyu shemeji yako, na vile vile tumpeleleze huyu jamaa ni nani, anaishi wapi na wana plani gani labda.
Suka, mimi niko tayari kukusaidia. Kila hatua unaopiga mimi nipo nyuma yako. Kwa sababu nahisi kabisa hapo kutakuwa na kitu fulani kinaendelea cha siri. Mimi na wewe hatujui. Kwa lazima kwamba tulize akili zetu na tufahamu kwamba mchezo huu ni mchezo ambao wao wanaocheza.
Basi ndugu yangu, hilo limekwisha. Mimi nashukuru sana kwa kuja kuniletea taarifa. Sawa eh?
Ndio.
Nashukuru sana ndugu yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Poa ama noma.
Poa.
Tutawasiliana ila kwa makini rafiki yangu.
Hamna noma. Kwa hiyo kumbe Latifa kuna mambo anayofanya. Splash. Ananichezea mimi akili. Naam, baba, mimi nimekuja, nimeitikia wito, nimeamua kuja kama ulivyoniita baba yangu. Nakusikiliza.
Asante mwana, mimi kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu ile CV yako imeshaleta jibu, umeshapata kazi mwanangu.
Baba ya kweli?
Kabisa. Na kwamba kazi umepata.
Kazi imepatikana.
Alafu sasa mwanangu, mshahara mkubwa, alafu umepewa bonge la nyumba, nyumba ya kifahari
Ah, baba usiniambie.
na gari unapewa kwa ajili ya usafiri. Sasa mwanangu, nini tatizo?
Kwa baba yani na bana se.
Mwanangu utashindwa hayo. Ila pamoja na yote kuna sharti moja
Sasa baba, masharti tena ya nini?
uwe na
Naona hilo sharti nataka kunifanya mimi nikose kazi. Kwa nini tena? Si unajua baba, mwanao mimi sina mke baba, sina mke mimi. Sasa na masharti mpaka uwe na mke tena, wewe atatokea wapi?
mwanangu, katika zunguka zunguka yako hiyo najua unao wanawake zaidi ya mmoja. Hebu teua mmoja ambao unaona ana tabia nzuri, alafu mlete mimi nikuozeshe, tumalize swala la kule.
Sasa baba, mimi kama nitamleta mwanamke ina hiyo kazi baba itakuwa inanisubiri mimi muda wote, itanisubiri kazi.
Hapana, wale nao wanaelewa hivyo, wanajua unaweza ukawa mtu hana mke ndio amepata kazi. Kwa hiyo wametoa allowance ya miezi mitatu.
Mwanangu, miezi mitatu tutashindwa kuandaa? Tushindwe?
Kwa miezi mitatu kweli. Miezi mitatu baba? Miezi mitatu hiyo naamini kabisa na mke atapatikana.
Sasa
Na sasa kingine mimi baba sina naniu, sina wanawake. Unajua mwanao mimi sio mlukalukaji. Mimi nina mwanamke huyu mmoja. Lakini sasa yule mwanamke ana changamoto babangu. Unajua tangu umesafiri mimi niliona hapa bwana pamekuwa pakubwa sana, nimeamua nikaenda kuishi kwake. Yeye amepanga chumba kimoja na kazi yake mzuri. Kwa hiyo mimi kusema kweli kwa kipindi sina kazi, ndo ananilisha, ananivisha, ananifanyia kila kitu. Sijui umeelewa babangu. Sasa nikisema nijaribu kutazama, sidhani kama ninaweza yule akafaa kuwa mke wangu, kwa sababu mimi nimeishi naye kipindi chote, hata siku moja sikufanya naye mimi yule, yani siujui mwili wake babangu. Naishi naye ni kama kaka na dada. Sasa kidogo inanipa wasiwasi, pengine ana matatizo yule.
Mwanangu, yule ndio mwanamke wa kuoa. Unajua mwanamke anayejirahisi onja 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 hafai. Hivi unaonaje wewe kama angekuruhusu kabla hamjafunga ndoa? Si unamchoka mapema hata kabla kuoa? Kwa hiyo analijua ili kwamba huyu nikimruhusu tu anichezee itaishia kuchezea tu. Ana akili kubwa kwamba muoane kwanza ndio uwe na uhuru na mwili wake.
Unazungumza baba yana ukweli, lakini sasa mimi unajua, ukiacha mbali hilo la yeye kukataa mimi kunipa mwili wake, lakini hata kwao hataki kunipeleka babangu. Mimi sipajui kwao, naishi naye lakini kwao mimi sipajui.
Sasa kupeleke kwa lipi? Wewe umekimbia hapa kwenye jumba kubwa umeenda kuishi naye kwenye kachumba kamoja alikopanga. Haya, isitoshe wewe anakulisha, unakaa kwake, huna kazi, unategemea nini? Ataongea nini kule nyumbani?
Uko sahihi sana babangu, uko sahihi kwa 100%. Na mimi kwa sababu kazi imeshapatikana na kikwazo ni mke, acha mimi nikazungumza naye.
Jitahidi, lete hapa na ufukishe ndoa, nikuozeshe, nipeleke taarifa kule, uanze kazi. Nzuri sana.
Naenda kuzungumza naye. Mimi nitamleta hapa, utamuona, na hayo mambo mengine ya utaratibu ya kuhusu ndoa, kama umesema utaniolea, basi mimi nitashukuru na nikuache babangu uendelee kupumzika, mimi nikimbie zangu. Sawa.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Nashukuru kwa kuitikia kuja.
Haya.
Haya, karibu sana. Afadhali. Nangu kosa kazi muda miaka yote.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana.
Unajua mimi natumaini utanipa ushirikiano katika hilo. Na kwa hiyo kikubwa, kwa sababu Jumapili ni siku ambayo wewe uendi kazini, kwa cha kufanya tutaongozana mimi na wewe mpaka kwa baba na akakuone kama alivyoniagiza. Sawa?
Ni sawa, lakini kazi nzuri, gari, nyumba na mshahara wa kutosha, lakini haiwezekani Suka. Yaani mimi ningependa zaidi utafute mwanamke mwingine uoe. Najua kwa mimi haitawezekana na haiwezekani kabisa.
Kivipi? Yaani kivipi isiwezekane? Latifa, mbona kama nashindwa hivi kukuelewa nini unachomaanisha? Nimeishi na wewe kwa muda wote huu. Kwa hiyo leo unaniambia mimi haiwezekani nikakuoa? Kumbe wewe inaonekana ni kweli kuna mwanamume mwingine. Unawezekana wewe utakuwa na plani na mwanamume mwingine, sasa ndio maana hutaki mimi nikuoe, kwa sababu sijaona sababu ya msingi wewe ukatae mimi kukuoa.
Hapana, siwezi kuwa na mwanamume mwingine. Nina miaka 4 nyuma sijawahi kuwa na mwanamume yote yule, na kila mwanamume ambaye niliyebahatika kuwa naye alishindwa masharti yangu. Nikupongeze wewe, ni mwanamume wa tofauti ambaye uliweza kuishi na mimi miezi yote hiyo na ukaweza masharti yangu, lakini siwezi kuwa na wewe Suka. Hatuwezi kuoana. Mi naogopa mimi na
Sasa ngoja basi, wewe una nini? Kwa sababu uzungumzi unaona unanasanasa, mimi ni nani, una nini?
hapana Suka, mimi naogopa.
Nakupa nitakuharibia maisha yako. Mimi siwezi.
Okay, kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wewe ulitaka mimi niendelee kuishi hapa kwako kama hivyo, unaenda kazini, unaniacha mimi nafua, napika, naosha vyombo, unakuja unakuta chumba chako kiko safi. Kwa hiyo wewe kwako burudani kabisa, si ndio? Leo baba yangu amepambana, nimepata kazi, na kazi hii inasema kabisa kwamba masharti lazima mimi niwe na mke. Na baba yangu aliniuliza kama una wanawake mchague mmoja. Nikamwambia baba, mimi sina wanawake, nina mwanamke huyu mmoja tu, lakini changamoto zake kuna moja, mbili, tatu. Nilimweleza kila kitu, yote ambayo unanifanyia mimi baba nimemweleza. Lakini baba alichoniambia kwamba inawezekana kwa sababu tu sina kazi, ndio maana wewe ulikuwa unanifanyia haya na ndio maana ulikuwa unanyima mwili wako. Lakini kwa sababu kazi imepatikana, naamini wewe haya ambayo ulikuwa unanifanyia mimi hayatokuwepo. Sasa inakuwaje leo nakuambia wewe unauleta kugoma kugoma? Maana yako nini hasa?
No. Siwezi. Siwezi.
Sasa ngoja nisikilize nikwambie kitu. Kama huna pointi ya msingi ya kuniambia mimi kwa nini siwezi kukua wewe, mimi siwezi nikakuacha. Hilo lazima ulitambue. Nitaweka mipango ya harusi na nitahakikisha mimi wewe ndo mke wangu, utakayekuwa mke wangu. Na lazima kazi niende kwa sababu yako wewe. Huwezi kwa sababu huna pointi ya kuniambia bwana, usinichanganye bwana. Wewe mimi hata uweje. Unaona unataka kunichanganya, unataka kunichanganya hapo kuniletea habari ambazo sio hapo.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana.
Unajua nini Pete? Kinachoniumiza ni Suka. Suka anajitahidi sana kufanya kila kitu kunionyesha kuwa ananipenda. Lakini nafikiria kitu kimoja. Sasa hivi nahitajika niende kwa baba yake. Lakini sasa mimi naogopa nikifikiria na hii hali yangu nilokuwa nayo. Nahisi nitamsababishia matatizo.
Mwambie ukweli.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana
Suka, kwanza hongera sana rafiki yangu kwa kutafutiwa kazi nzuri. Kiukweli kabisa ni makampuni machache sana katika nchi yetu yanaweza kumfanyia yote ya mfanyakazi wake. Ila tukirudi kwa shemeji yangu Latifa, mimi atakuwa na tatizo. Kwa sababu haiwezekani kabisa, tena haiwezekani akwambie wewe utafute mwanamke mwingine aliyekuwa yeye yupo. Na ukiangalia sasa hivi unapata kazi nzuri, lakini mbali ya kazi pia umeahidiwa magari, nyumba, mshahara mzuri. Hivi kweli kirahisi rahisi kabisa, kirahisi rahisi kwamba aseme kabisa yeye akuache utafute mtu mwingine?
Kwa kweli hapo ndo napochoka. Unajua nachoka kiasi ambacho mpaka nashindwa hata nini cha kufanya. Aliniuliza kama nina wanawake si nichague mmoja, lakini nikamwambia mimi sina wanawake, babangu na mwanamke huyu mmoja tu, nikiwa na maana ni nani? Latifa. Na changamoto zote mimi baba nikamuelewesha, akanambia mwanangu, wanawake ukiwa huna kazi ndo wanavyokuwa hivyo. Kwa hiyo wewe kama hataki kukupeleka kwao, hataki kuja hapa kwa sababu wewe huna kazi, lakini sasa hivi kwa sababu tayari una uhakika kupata kazi na ili upate kazi mwanamke, kamwambia hawezi kukataa. Sasa picha ndio ikaanzia hapo ndugu yangu. Mimi namwambia Latifa, ananiambia yeye bwana, wewe tafuta mwanamke mwingine uoe. Mimi sitaki uende kufanya ujute. Sasa nijute na nini? Mimi simuelewi nini, yani nijute na nini yani kimfano. Mimi sielewi ndugu yangu.
Unajua Suka, mimi uelewa wangu ni mdogo, lakini kwa hili naanza kupata picha sasa. Bila shaka Latifa atakuwa ni mwathirika wa VVU. Suka, niamini ninachokwambia. Sawa, naangalia mazingira kwa sababu kwanza alikwambia kabisa yeye hataki mkutane kimwili. Lakini baadaye akwambia kwamba hataki ujute katika maisha yako. Unafikiri maana gani kusema hivyo? Itakuwa ni mwathirika Suka.
Ila sasa rafiki yangu, mimi nataka labda niseme jambo moja. Iki mfano ndo tumekuta labda tunachohisi hichi kimekuwa kweli. Latifa yule ni mwathirika. Si nani tu, lakini si inawezekana hata ukaishi na mwathirika bila wewe nani usipate nani maambukizi. Si inawezekana?
Suka, hiyo inawezekana. Na sio wewe tu, ni watu wengi katika hii dunia wanaishi na waathirika. Ila Ina maana kweli unaweza kabisa ukaishi na Latifa aliyekuwa ni mwathirika?
Na mimi kusema za kweli jinsi na nini ninavyompenda Latifa, mimi bwana nitaishi naye hata kama atakuwa mwathirika. Mimi bwana, mimi moyo wangu naona kabisa mimi niko tayari kuishi naye kabisa yani. Ya, kwa sababu nachojua mimi siku nakuaga na hivi nini vituo vya ushauri sio na saa, si ndio? Kule ukienda si wanawapa ushauri jinsi gani nani kukutana kimwili wewe mwasilika, si vipo hivyo vituo? Na mimi tunaweza tukaenda kwenye vituo, mimi nikaishi naye tu vizuri.
Kweli Suka ndugu yangu, wewe ni mtu wa ajabu sana. Mimi kiukweli nisingeweza. Yaani mimi kweli mara 10 nisijui, lakini kwa sababu mtu mwathirika afu niishi naye, wapi nisingeweza. Ila unajua kuna kitu fulani hivi nadhani huko nyuma tuliongea. Kuna mtu anakuzidi kete.
Jamaa gani?
Yule mtu anaitwa Dani.
Anaitwa Dani.
Yes, Dani, na kuna msichana anatembea naye ambaye msichana anaitwa Feti. Kikweli kabisa naona hawa watu wana mahaba ya ndani kabisa.
Kwa hiyo Dani na Feti ndo ambao wanasababisha mimi nishindwe kupata haki yangu ya kimwili kwa Latifa kwa sababu yao, eh?
Kabisa kabisa. Na mimi nashukuru Mungu katika upelelezi wangu nilipiga picha. Sema bahati mbaya tu simu yangu nimeweka chaji. Ila baadaye muda si mrefu nitakutumia zile picha mradi uweze kuona nini kinaendelea kati ya wawili.
Sasa hilo ndo jambo la kufanya. Wewe bwana, nitumie picha zao. Nitumie WhatsApp sawa, ili mimi nithibitishe kwa macho yangu kama ni kweli. Unajua, lakini wewe mwanzo ulikuwa unaniambia sijui mwasilika atakuwa yule bwana. Sasa wewe cha kufanya nitumie WhatsApp.
Basi usiwaze.
Sawa?
Usiwaze.
Suka. Suka. Sasa ndo unanunia. Mimi kuna kitu nataka nikwambie. Hata basi pembeni. Suka, naomba unisamehe kwa kweli mimi unajua kuna kitu kinaniumiza muda mrefu sana moyoni mwangu. Hususani kama nikifikiria kwenye kulala usiku kweli nasikiaga joto. Suka basi unanisikiliza?
Nilikuwa sikusikilizi, nilikuwa busy na simu, nilikuwa niko busy na simu jamani. Umeniambia niweke simu ndio nakusikiliza. Sasa kwa ulikuwa unasikia joto ndio nifanye nini? Si uvua huo mjizo wako, uvua utaki.
Wewe vipi? Suka, mimi lakini usinifikirie vibaya. Mimi na matatizo.
Sasa kama una matatizo, kwa nini usiniambie?
Sasa ndo nataka nikwambie sasa. Mimi kwa Suka, hivi mimi nikikwambia kama nina kitu chochote utanipenda?
Mimi nadhani kila kitu ni sawa. Naona kama unataka kunitambulia, mimi nishakwambia nakupenda. Hata nikukute una kasoro gani, mimi nakupenda jamani. Nimeshazungumza, nazungumza mara kwa mara. Eh? Wewe kama unahisi una jinsia kama yangu, wewe niambie tu bwana, mimi sikupi kwa sababu na jinsia kama yako. Si unaniambia naelewa.
Suka, sio hivyo. Mimi niangalie basi. Mimi ngoma naumwa.
Unaona sasa. Yaani kwa hiyo umezunguka we ukaona mimi Suka leo nikamdanganya kwamba mimi nimefanyaje, nimeathirika kwamba yeye hataniamini moja kwa moja, si ndio hivyo?
Unajua unanichekesha yani kitu cha kusikitisha afu wewe unanifanya nacheka. Suka, mimi ni mwathirika mwenzako. Haki ya Mungu tena, mimi ni mwathirika tena ni wa muda.
Mwache bwana, usinizingue bwana, mwathirika atakuwa wewe mtu una mshepu wako kama hivyo, afya yako mzuri, afu unaambia mwathirika. Wewe mimi wewe nishakujua, unamuona huyu jamaa huyu. Sawa? Huyu jamaa huyu. Ngoja. Unaona? Huyu jamaa huyu ndo anakupa wewe kiburi. Yaani huyu jamaa mimi nishakukuta naye mara kibao na kuona naye huyu jamaa huyu.
Unaona, huyu ndo unatembea naye afu unajifanya mimi mwathirika, mimi mwathirika. Una uathirika gani? Mwathirika unakuwa hivyo kabisa, unaongea huko kawaida, unaambia wewe mwathirika.
Nimeshazoea hali yangu ni ya muda mrefu, na isitoshe wewe mimi ni shemeji yangu. Mimi ni mwathirika na ninachoogopa kukutafutia wewe.
Bwana lala bwana, mimi sikuamini bwana. Wala si mwathirika utakuwa wewe bwana. Wewe unaona wewe unatoa unacheza kulala wewe. Umeacha nilala. Mwathirika na kwa kitu cha.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana, Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana, Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana, yawezekana, Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana.
Mwanangu, leo nakuona kama huna raha hivi. Una tatizo gani? Maana kila siku ukija huyu umenyongea namna hii. Leo naona umejikunyata. Sijui una matatizo gani mwanangu? Eh?
Baba, majibu bwana, majibu ya mkwe wako kusema kweli mimi bwana yamenisikitisha majibu ya mkwe baba.
Kwa nini?
Unajua baba, wakati mimi naenda kumpa zile taarifa za kwamba nimepata kazi, sawa? Na ili kazi nifanikiwe kuipata kamili, ina maana mimi nifanyeje yule na mke? Na yeye ndio ambaye mtu pekee nilikuwa nikimtumainia kama nilivyokuambia.
Sawa.
Lakini sasa zile taarifa amezipokea tofauti na vile ambavyo mimi nilivyokusudia. Yaani kumwambia tu imekuwa kama vile baba nimechukua mafuta ya taa nimeyamwagia kwenye nyasi ambazo zinawaka moto babangu.
Kwa hiyo ina maana amekataa kuolewa na wewe.
Babangu bora angekataa mimi nisimuoe, ingeishia hapo, mimi wala nisingekuwa na mawazo yote ya baba. Amediriki kuniambia ati kwamba yeye ana VVU. Kwamba ana VVU na VVU vile ni kwamba amevipata tangu akiwa tumboni kwa mama yake, na maana amezaliwa navyo. Sasa baba, mimi hili aliniangia akilini kwa sababu gani? Mbona ana afya mzuri tu. Hivi kweli baba, mtu mwenye VVU amepata tangu amezaliwa anakuwa na afya kama ile babangu?
Mwanangu, sio mjinga eh? Nasema usio mjinga. Huwezi ukampima mtu kwa macho kwamba huyu hana VVU au hana. Vile inapimwa hospitali. Hivi nikuulize swali mwanangu. Hivi nikikwambia mimi hapa na VVU unaweza ukaamini? Mimi hapa nikikwambia naishi na VVU unaweza ukaniamini?
Sababu mwili kama huu VVU vinakalia wapi?
Ehe. Ndio ujinga huo, unapima kwa macho. Nendeni kwanza, nafikiri wewe na mwenzio mje niwapeleke mkapime. Hivyo ndio vithibitisho. Nakuja niwachukue niwapeleke mkapime. Usipime kwa macho. Hebu kwanza nikuulize, mmeenda kupima?
Eh?
Mmeenda kupima mkahakikisha kwamba ila anasema la kweli?
Baba, unafikiri kuna haja ya kupima? Baba yule atakuwa na mwanamume tu. Unajua, utajua yule mimi ninavyoona kabisa, ninavyomuona kwa macho yangu, yule atakuwa kuna mtu ndo anampa ule mwili wake baba utumie. Atakuwa na mwanamume. Ndio maana mimi nilipomwambia swala la ndoa, akaona huyu sasa nimkate maini, nimwambie nina VVU. Lakini sio kwamba ana ukimwi. Mimi sijapima, lakini yule atakuwa hana ukimwi baba yangu, amedanganya tu.
Ndio maana nasema kipimo ndio kinathibitisha. Nataka nije niwachukue niwapeleke mkapime. Tutakuwa tumemaliza hili. Lakini usipime kwa macho.
Basi sawa babangu, mimi bwana nimekuelewa. Wewe haina haja ya kunichukua mimi, sio tupeleke, hapana. Mimi mwenyewe nitamchukua, nitaenda naye kupima, sawa? Na majibu yoyote ambayo yatakayojitokeza kule, wewe ni baba yangu, nitakuja nitakupa taarifa, lakini mimi siamini kama ana ukimwi.
Sawa.
Ah, siamini baba yangu.
Basi fanya hivyo. Nenda fanya hivyo.
Sawa basi, haina shida baba.
Fanya hivyo.
Vipi, nitapata hata kanga moja kuondoka naye hapo?
Sawa. Kanga wako wengi. Na nikwambia utengeneze banda nikupe ufuge.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana.
Wewe unataka nikufugie tu ule.
Aliyomwathirikana wakapata.
Unaona?
Wewe mara ngapi nimekwambia kuhusu jamaa?
Unaona?
Mara ngapi nimekuambia kuhusu jamaa uko unabisha, kuonesha mpaka picha zake kwenye simu uko unabisha. Si ulikuwa unanibishia wewe?
Lakini huyu sio mpenzi wako.
Eh?
We, acha uongo. Acha uongo kabisa. Mara kibao unamkutana naye mshikaji. Alafu mwana kana hiki ndio kadi chenyewe. Sawa, unafanya unakiku mwisho uongo mtupu.
Huyu muongo huyu anataka kutugombanisha mume wangu.
Hatugombanisha vipi? Nimewakuta katika mikao gani? Hivyo mikao kweli kukaa mtu ambaye sio na mpenzi wake, mnaweza mkakaa mikao kama hiyo? Kama sio mpenzi wako ni nani sasa? Hebu niambie.
Hapana, hao ni waathirika wenzangu, tulikuwa tunajadili hapa.
Unasemaje hao ni nani?
Waathirika wenzangu hawa.
Kaka hapa sio kweli, huyu muongo.
Unaona huyu mwanamke? Kwa hiyo okay, ngoja. Una uhakika hao ni waathirika wenzako? Una uhakika?
Ndio.
Sasa na kitu kimoja, nataka wewe na hao jamaa zako unaosema waathirika wenzako tukapime leo hii VVU.
Kabisa.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirika na
Mwanangu, lazima kubaliana na majibu. Yule mwanamke ni mwathirika. Sasa kama ni mwathirika, hakuna ndoa tena. Huwezi kumuoa, lazima utafute mwanamke mwingine umlete hapa, niwafundishe, niwaozeshe ili tumalize swala la kazini.
Baba, mimi niko tofauti kidogo na mawazo yako. Japokuwa Latifa vipimo vimethibitisha kwamba ameathirika, lakini mimi ndio yeye ninahitaji kumuoa.
Mwanangu, kuishi na VVU sio ufahari, ingawa kuishi na VVU sio mwisho wa maisha, sawa, lakini sio yale ya kujitakia kama wewe. Wewe unajitakia haya eh? Haiwezekani.
Baba, mimi ni mtu mzima, sawa? Mimi ni mtu mzima babangu. Mimi niko zaidi ya miaka 18 babangu. Kwa hiyo nazungumza kutoka moyoni, katika moyo wangu baba. Latifa mimi nampenda. Nimeishi naye baba kwa muda mrefu sana. Mimi Latifa alikuwa akinisaidia, sina kazi babangu. Latifa mimi amenisaidia mambo mengi, siwezi nikamtenga kwa sababu yeye ni mwathirika babangu. Mimi hilo siwezi kulifanya. Hivi baba, jaribu mwenyewe kutafakari. Latifa yeye ameweza kuwa na virusi vya ukimwi tangu akiwa mdogo, ina maana amezaliwa navyo kutoka tumboni kwa mzazi wake. Sasa kama yeye ameweza kusurvive baba kipindi chote, mimi nashindwa nini baba yangu? Mimi nimesema nitamuoa Latifa, huo ndo msimamo wangu baba yangu. Kwa nini unataka kukubaliana na msimamo wangu mwanao? Kwani sinaoa mimi, unaoa wewe baba yangu?
Okay.
Tatizo liko wapi sasa? Si unikubalie mimi namuoa Latifa basi. Sasa utakuoa.
Okay, shut up. Okay. Haya, sasa wewe ndio baba, mimi ndio mtoto. Fanya unalotaka, mimi nakutakia kila la heri. Maana watoto wa siku hizi hata hutaki kusikia ushauri wa baba.
Jikuta mnyonge sana mwenzenu, hasa pale ninapomkumbuka Suka. Maana Suka alikuwa mwanamume mwaminifu sana kwangu, na hata najuta kile nilichokifanya. Hata sijui nitafanyaje.
Kusema ukweli, shogangu, saa zile ulitumia uamuzi mgumu. Hata kama ingekuwa wewe, mwanaume unalala naye, unakula naye, alafu akukute tena na wanaume wengine, hata kama ingekuwa wewe. Ila cha kukushauri, tafuta mwanaume mwingine mwathirika mwenzie, fanye naye maisha kama mimi na mume wangu Dani, tunakula kama unavyotuona.
Umeongea sahihi sana mke wangu. Shemeji, inabidi ufanye hivyo, na kwa sasa huna chaguo, vinginevyo ubadili msimamo wako. Na shemeji, nilichokuwa na kuomba kitu kimoja, ukipata mwanaume mwingine jaribu kumficha, usimwambie ukweli kwamba umeathirika. Au unasemaje mke wangu?
Kweli.
Eh.
Shemeji, siwezi kufanya hivyo kabisa. Tena nikimpata mwanamume nitamwambia kabisa ukweli wa maisha yangu. Siwezi kabisa kufanya kitu kama hicho. Siwezi kubadilisha msimamo wangu. Kwa kila mwanamume nitakayempata nitamwambia ukweli wangu.
Yaani bora nimewakuta hapa wote. Kwa kweli mimi nilikuwa nawaza nitawapata wapi.
Nilikuwa nafikiria mimi wapi nitawapata, yani kama Mungu amenisaidia kuwakuta hapa nyumbani. Unajua Dani, mimi nilikuhisi wewe ndio chanzo cha mimi kukosa mapenzi kwa Latifa. Kabisa mimi sikujua kama wewe na Feti ni mke na mume ambao mmeamua kuishi pamoja kama mna virusi vya ukimwi. Mimi sikujua jamani, nisameheni sana. Lakini pia mke wangu naomba nisamehe Latifa jamani, mimi nakupenda sana Latifa, nakupenda. Hivyo basi mimi nazungumza hapa, Dani akiwa shahidi na Feti akiwa shahidi. Endapo utakubali kunisamehe, basi mimi haitofika wiki mbili natangaza ndoa.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu za Maulana. Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana. Wo, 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 wo. Yawezekana, inawezekana.
Ndugu yangu, wewe ujasiri sana. Yaani una roho ya simba. Eh? Kwa sababu mimi nisingeweza kabisa. Sawa? Yaani umeisha kabisa Latifa ni mwathirika. Na mbaya zaidi baba yako amekoroma, lakini mwisho wa siku mwanangu hata kujali. Ukaamua uituse kwenye bwawa la mamba. Uogelee unaotaka wewe. Eh? Kulikuwa na tuzo za mfalme wa nguvu mwanangu, ungestahili unyakue tuzo hizi. Lakini mwisho wa siku hakuna.
Kuna tuzo za Malkia wa Nguvu. Sikiliza, unajua mimi nimejaribu kusimama kama mfano wa baadhi ya watu wengi ambao wanashindwa kufikia malengo ama kutimiza ndoto zao kwa kuhofia jamii itawachukuliaje. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nimesimama katika msimamo thabiti kuonesha kwamba kila kitu unachotaka kuwa kinawezekana. Kwa mimi hayo maisha ya kuishi na Latifa japo mwathirika ni jambo jepesi kwangu, kwa sababu hivi vituo vya afya vipo, tumepata ushauri, kila kitu kimeenda sawa kabisa. Huwezi kuamini mimi niko naye lakini bado niko fresh na afya mzima kabisa.
Ndugu yangu umenipa somo kubwa sana. Somo ambalo yaani kwanza umefanya kitu ambacho kigumu kuwa chepesi. Da, mwanangu hongera sana. Unastahili pongezi.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu bali kwa nguvu.
Karibuni sana wanangu. Mimi nimefurahi sana mmefika. Kwa kweli niseme ukweli, yale maamuzi ulioamua yalinifanya nisilale, kwamba ikabidi nizunguke vituo vitatu shauri na zao kwa ajili ya kupata uhakika wa jambo hili. Je, inawezekana mtu ambaye ana VVU akaishi na mtu ambaye hana VVU, tena mke na mume? Lakini wanangu walikuja baada ya kusikia kila kituo wasema, mzee, inawezekana, inawezekana na hawezi kupata maambukizi. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, nikasema Mungu nakushukuru kwa hilo. Ndio maana ikabidi nimtume Lado awaite mje ili tuweze kukaa tuongee katika hili swala. Sasa natamka kwamba wanangu, mimi niko radhi mfunge ndoa ili lile sharti la kazini liweze kutimia, uanze kazi mwanangu. Sawa mwanangu?
Tupo pamoja.
Lakini kubwa sana, lazima nimshukuru mkwe wangu, amekuwa mwadilifu na mwaminifu mno, kwa sababu angesikia ushauri wako nafikiri tusingekaa hapa sasa hivi, tungekuwa tuko kitu kingine kabisa. Lakini alijua anachokifanya, ndio maana akawa imara katika maamuzi na kukucontrol wewe kwa sauti yako. Mkwe wangu, nakushukuru sana. Najua mwanangu amepata mke bora, na shukrani zangu nimekuandalia zawadi. Kile kiwanja pale Mwenda Pole barabarani pale, barabarani kabisa, kuna kiwanja kikubwa sana ambacho nataka ukajenge na kukabidhi ukajenge, ujenge Duka la biashara, ukajenge saluni, supermarket ili muendeshe maisha. Halafu hata bwana mkishapata nyumba bado nawahitaji hapa mkaili nyumba yenu. Naona mimi niko hapa ni ya kifamilia, kwa hiyo ile mambo mengine yatafuata, tutapanga mfanye, lakini naomba sana mje mkiishi na mimi hapa. Ndio ile niliowaitia wanangu, furaha kubwa mno.
Asante sana baba. Pia naahidi kuwa mkwe bora kwako na mke bora kwa mume wangu Suka.
Asante sana.
Asante baba.
Unajua mke wangu kupata mke mume bora, sawa. Huyu kijana wangu hana ile ukushani ya kurukia rukia visichana nini, ametulia sana. Ndio maana alikung'ang'ania wewe, hana michezo michafu michafu. Kwa hiyo na mimi nasema umepata mume bora, na naombea mzae mpate wajukuu zangu wawe wengi, wazaliane, mzae wengi ili mjaze hapo.
Asante sana baba. Tumefurahi, tutafurahi.
Karibuni sana. Karibu
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana.
mama.
Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana.
Na uniambie nipokee simu.
Wo, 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 wo.
Ah.
Yawezekana, inawezekana.
Hello. Ah. Hello. Okay. Nakusikia. Okay. Ah, Baba Latifa na wewe. Yaani tangu umemuoza binti yako mpaka leo hujakanyaga huko. Sasa ndugu yangu, mbona umetusahau? Unajua utafikiri umemuuza, maana ukiuza kitu ukirudi tena. Lakini huyu ni binti yako. Kwa sababu umemlea wewe, amekuwa mpaka unamuozesha. Unajua analalamika anasema baba mdogo kama amenitupa, hata haji kuniona. Vipi lakini tuache lawama, habari za siku nyingi. Salama. Salama eh? Okay. Mimi bwana, mimi nina furaha sana. Mjukuu wangu ana afya, naye hapa kana afya nzuri sana. Unajua mimi nilijua kwa kuwa matatizo yale huenda yamempata na yeye, lakini kako safi, hakana uambukizo wowote. Hii hata baba mtu kila baada ya miezi mitatu anaenda kupima, hakuna tatizo, ana afya nzuri tu. Kwa hiyo inabidi ninamshukuru Mungu sana. Ah, sasa hivi wanashika mwaka wa 5. Na kila miezi mitatu anapima. Wanaambia huko salama. Walitoka kidogo lakini wapo. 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 Sasa ndugu yangu utakuja lini? Msalimie mjukuu hapo. Msalimie baba. Mwambie shikamoo. Mwamkie.
Jambo.
Msalimie babu.
Ujambo kabisa. Uko na nani hapo? Uko na nani?
Babu
Sababu.
Kuna babu, mashallah.
kubwa anaongea. Mwambie babu umeniletea zawadi. Mwambie akuletee zawadi babu.
Yasiyowezekana yanawezekana, sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Maulana.
Eti zawadi gani? Zawadi gani akuletea? Sema anataka kuku.
Aliyomwathirikana wakapata mwana, walipoenda pima baba hana mwana hana.
Haya, nashukuru sana bana, tuwe tunakumbukana, usikae kimya muda mrefu bana. Sawa? Haya, asante sana.
Inawezekana,
Unaongea na babu eh? Anakuletea nini?
inawezekana,
Kuku.
Naona wako na meza.
Vipi leo mbona umechelewa sana?
Nilipita na madada kidogo.
inawezekana,
Zurura nyie. Hamchoki.
Ukachoka unamtembeza we. Lakini unafanya mazoezi. Ukalala tu.
Yaseni. Uko na babu au unaenda ndani? Twende ndani. Au kwa babu.
Nenda na mama. Huyu anasema anataka pipi tu.
Naona kana usingizi hapa.
Anasinzia.
Ah, twende.
Naenda na baba na mama.
Ah, baba kuna
Haya, alafu baba alipiga, nilikuwa naongea naye sasa hivi.
Basi nitaenda kuongea naye vizuri hapa rafiki yako.
Haya.